Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 30 Julai 2019 ametoa pole kwa familia kufuatia kifo cha Meja Jenerali mstaafu Albert Lameck Mbowe aliyefariki dunia juzi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amekwenda nyumbani kwa marehemu Salasala jijini Dar es Salaam na kukutana na familia ikiongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pamoja na kutia saini kitabu cha maombolezo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameungana na familia hiyo katika sala ya pamoja ya kumwombea marehemu Meja Jenerali mstaafu Albert Mbowe.
Tunakushukuru katika familia yetu kwa namna ambavyo umetutunza na kutusimamia
Na baada ya sala hiyo, Rais Magufuli ameitaka familia hiyo iendelee kuwa na umoja kama ilivyokuwa wakati wa uhai wa Meja Jenerali mstaafu Mbowe na kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
tangu umauti wa kaka yetu baba yetu Meja Jenerali Mbowe uliotupata,
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo amesema pamoja na kustaafu, Meja Jenerali Mbowe alikuwa mshauri wa karibu wa jeshi.
na ukuu wako umeendelea kushuhudiwa hadi dakika ya sasa. Tunapokwenda mbele katika ratiba yetu ya hatimaye kwenda kumlaza katika nyumba yake ya milele, Ee Mwenyezi Mungu, ukawe nasi,
Amesema katika utumishi wake wa miaka 36 na siku 27 jeshini, Meja Jenerali mstaafu Mbowe alitoa mchango mkubwa katika masuala ya usimamizi wa fedha.
ukawaongoze wote watakaofanya shughuli mbalimbali katika jambo hili.
Meja Jenerali mstaafu Mbowe alizaliwa Januari 1953, alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mwaka 1973 na alistaafu utumishi jeshini mwaka 2009.
Wema wako na ukuu wako ukatamalaki katika hatua zote. Baba, tunakushukuru kwa kila jambo. Kaka na baba yetu tulimpenda zaidi, lakini wewe uliamua akapumzike kwako. Tunaiombea roho yake ikapumzike mahali pema peponi, na hata watoto wetu wote ambao wanabaki hapa, ambao leo wamepata neno la faraja kutoka kwa mkuu wetu wa nchi na rais wetu. Baba, ukawasimamie, ukawajaze upendo miongoni mwao, wakaitambue kweli yako na wakajue kwamba maisha haya ni ya kupita na kila mmoja wetu atapita, na katika muda wetu hapa duniani basi tukatende mema kwa wengine wote wanaotuhusu. Tunamwombea rais wetu yote yaliyo mema, akafanya wajibu wake kwa kukutanguliza wewe. Yote atakayofanya basi yawe na mwelekeo wako, yakapate uwezo wako, yakapate baraka zako. Tunaendelea kukushukuru Baba kwa namna ambavyo umeendelea kuwa na sisi tangu mwanzo hadi sasa. Kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tunaamini na kushukuru tukisema amen.
Amen. Asante sana.
Asante.
Naona unafaa uwe pastor kabisa, yani you can make it very good.
Asante. Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Asante.
Mungu akawasimamie sana. Hai kama hayo. Haya, asante sana. Haya, asante sana. Haya, asante sana.
Nafaa kuwa pastor eh?
Yani safi kabisa, omba vizuri na jua hii sala imesikiwa na Mungu.
Asante mkuu, nashukuru.
Na wewe akakutunze na Mungu akakubariki, ukaisimamie vizuri familia iliyoachwa na kaka yako.
Asante Mheshimiwa Rais.
Ikawe imara siku zote, kamtangulize Mungu, wakaendelee kujenga umoja na upendo wa Kristo miongoni mwao, na Mungu siku zote atawasimamia katika maisha yao. Amina.
Asante Mheshimiwa, nashukuru.